Kijana Jean Charles Ahoua, hii ni mechi ambayo mimi ningekuwa Fadlu Davids na ningemwambia yale yote yaliyotokea Zanzibar hebu yasahau. Fanya ndio umefungua ukurasa mpya.
Twende upya.
Hata kama watu walikusema umekuwa nani, leo mimi nataka unipe kitu fulani. Yule mchezaji anaweza akafanya, kwa sababu mchezaji ameshaaminishwa na mtu. Yaani mchezaji akiamini kocha anamwamini, ana uwezo wa kumpigania kocha. Kwa hiyo Fadlu Davids anamwambia yale yote yaliyotokea Zanzibar hebu yaache. Leo nataka ufungue peji mpya. Show me, show me. Yaani wewe nionyeshe una kitu gani kizuri cha kuniofa ambacho mimi naamini wewe unacho, mashabiki au watu wengine hawakioni. Kwa hiyo Mpanzu, Kibu Denis, huyu Charles Ahoua wakiungana, Jean Charles Ahoua anawezekana yeye akawa kwenye edge of the box. Wala hana uharaka timu inafanya transition aingie mpaka kwenye box. Haka. Anaweza akawa kwenye edge of the box. Mpira umepigwa, ikipigwa cutback cross anakandamiza kwa sababu ni mzuri kwenye kupiga karibu na goli. Jean Charles Ahoua wakimsetia atawakandamiza. Alafu bado ningemsihi kocha Fadlu Davids aanze tu na Dese Mukwala, kwa sababu naamini mimi style yake ya kucheza inawahitaji watu ambao ni wazuri kwenye transition. Ateba na Mukwala, mimi naweza kukwambia Mukwala ana kasi kuliko Ateba. Timu inapofanya transition na una Mpanzu na Kibu Denis, unahitaji pia kuwa na striker mwenye mwendo, ili hao mabwana hata kama wamemaliza uwanja wanapopiga cross awepo mtu ndani ya shimo. Na yule Mukwala ana kasi, ana uwezo wa kuendana na pesi ya watu wawili. Otherwise ukimpanga Ateba, usitegemee transition atakusaidia kwa sababu ya kasi yake sio kubwa.
Ateba.
Labda umwambie bwana usidrop kuja chini, we stick, stay forward, kaa huko huko ili hao wanaokuja na mipira wakute huko huko. Ila Mukwala ana uwezo wa kukimbia, ana pace kama ambavyo hawa watu wawili wanaotokea kwenye flank wana pace.